Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Karibu MCL Digital, nyaka nyakua na kunyakisha hii hapa. Ebana, kwa sasa ishu inayobamba huko mtaani na kwenye mitandao ya kijamii ni ndoa ya aliyekuwa waziri wa ulinzi na jeshi la kujenga taifa katika serikali ya awamu ya 4, Profesa Juma Kapuya. Juma Kapuya bwana, ambaye amewahi pia kuongoza wizara nyingine kwenye utawala wa Rais JK, yani Jakaya Kikwete, amefunga ndoa na mkewe Mwajuma Mwinuko mwishoni mwa wiki iliyopita. Hata hivyo, ndoa hiyo imeonekana kuwa gumzo kweli kweli, hasa kwenye mitandao ya kijamii kutokana na kile kinachodaiwa wawili hao kupishana umri kwa umbali. Sasa Profesa Kapuya, ambaye pia aliwahi kuwa mbunge wa jimbo la Urambo kabla ya kudondoshwa na Magdalena Sakaya, ana miaka 74. Sasa hapa MCL Digital inakuletea ndoa nyingine ambazo zimebamba kinoma kwenye jamii kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo maarufu mkubwa wa wahusika. Hivi juzi kati bana, naamini umesikia kuhusiana na ndoa ya Ben Kinyaiya. Kabla hata ya ndoa ya Profesa Kapuya, picha zikimwonyesha Ben Kinyaiya akifunga ndoa na mwanamke aliyedaiwa kuwa mchumba wake siku nyingi zilianza kutikisa kwenye mitandao ya kijamii. Picha hizo zikafuatiwa na video fupi fupi zikimwonyesha Ben na mkewe huyo wakiwa kwenye sherehe wakisakata rumba na wageni wengine ndani ya ukumbi. Kama kawaida huko kwenye mitandao watu hawakulala, kila mmoja akazungumza lake kuhusiana na ndoa hiyo ambayo imeacha gumzo kweli kweli. Picha zilimwonyesha Ben akiwa kwenye ofisi ya serikali, huku ikielezwa kuwa ni ya mkuu wa wilaya mmoja hapa jijini Dar es Salaam, ambapo wawili hao walikuwa wakila kiapo cha ndoa. Mengi yamesemwa na yanaendelea kusemwa kuhusiana na ndoa hiyo, lakini Ben mwenyewe ameibuka na kuwapasha wanaofuatilia ndoa yake kuacha. Juzi Ben alikuwa akihojiwa na kituo cha redio cha EFM ambapo aliwapasha wambea wanaofuatilia ishu zake kuacha mara moja. Nyingine ni ndoa ya mzee mwenyewe Reginald Mengi na Jacqueline Ntuyabaliwe, bilionea wa ukweli nchini na mtu wa watu. Reginald Mengi, ndoa yake na Miss Tanzania wa mwaka 2000 Jacqueline Ntuyabaliwe. Wanandoa hawa ni miongoni mwa watu maarufu zaidi nchini kutokana na kushiriki kwenye kazi za kijamii huku wakimiliki makampuni makubwa ambayo yamewezesha vijana wengi kupata ajira. Mengi na Jacqueline walifunga ndoa kwenye visiwa vya Shelisheli mwaka 2015 na kwa sasa wana watoto wawili mapacha. Mama Diamond na Shamte ebwana wanaongoza kwenye list hii. Haikuwa ikivuma sana hadi ilipowekwa bayana na muhusika. Ndoa hii ilifungwa kimya kimya kati ya Sandra na Shamte Maisala. Ndoa ya Sandra ambaye ni mama wa star wa Bongo Flava Diamond Platnumz ilifungwa mwishoni mwa mwaka 2017 na sasa imekuwa ikibamba kinoma kutokana na aina ya maisha ya wawili hawa kuvutia wengi. Sandra aliwahi kukaririwa akiwapasha watu wanaoshobokea ndoa yake kuacha, kwani umri unawaruhusu na ndio sababu wamefunga ndoa. Ndoa ya malikia wa Bongo Movie Irene Uwoya na msanii wa Bongo Flava Dogo Janja nayo imesumbua kinoma miongoni mwa ndoa za mastaa wa Bongo. Huko kwenye mitandao mengi yamezungumzwa kuhusiana na ndoa hii, lakini kamwe haikuizuia kitu, kwani watu walifurahia siku ya tukio na ubwabwa ukaliwa vile vile. Hata hivyo, wengi hawakuwa wakiamini kama kweli kuna ukweli ndani ya ndoa hii, na ni baadhi tu walidhani ni maigizo, lakini walisubiri kuona filamu mpaka sasa giza tu. Hapa ikabainika ni kweli wawili hao wamefunga ndoa na walikuwa wakionekana maeneo mbalimbali ya bata wakiwa pamoja, lakini kila chenye mwanzo kina mwisho. Kwa sasa ndoa ya Uwoya na Dogo Janja imebaki kuwa historia na kila mmoja amekiri kuwa ndoa yao imesambaratika na kila mmoja ameishashika hamsini zake. Riyama na Leo Mysterio hawakosi pia. Kama wewe ni mpenzi wa Bongo Movie, basi ushakutana na vichambo na maneno ya shombo ya mwanadada Riyama. Sasa bana, pamoja na vichambo vyake vyote, huyu dada kwa rapa Mysterio anatulizana kimya. Ndio wawili hawa walibamba sana wakati wakifunga ndoa yao Juni 2016, na licha ya maneno mengi ya watu huko kwenye mitandao, lakini wenyewe hawasikilizi lolote, wanasonga mbele. Kwenye listi yetu nadhani Kapuya na Mwajuma wanatuongozea pia. Vijana wa mjini kwa sasa wanahamasishana kutafuta pesa kwa nguvu ili kuwadhibiti wazee wasiwachukulie wadada wazuri. Kila kona kwa sasa vijana wamekuwa wakiwahoji wadada warembo wamekosea wapi hadi wanakwenda kuolewa na wazee na kuwaacha. Lakini Kauli hizo kamwe hazina mashiko kwa Profesa Kapuya ambaye amekiri kufunga ndoa na Mwajuma na kuwa hakuna mahali alipokosea wala kukiuka maandiko matakatifu. Profesa Kapuya amefanya maongezi na MCL Digital na kusema Mwajuma ni mkewe wa pili na ndiyo atakuwa wa mwisho kwa kuwa hatarajii kufunga ndoa tena. Pia amesema wanatarajia kupata watoto na mkewe huyo ni mmoja ya sifa anazozipenda kwake ni pamoja na kujua kupika maanjumati hasa maharage. E bwana, fanya yako. Haina noma. Hii hapo ni list ya ndoa ambazo zimebamba kinoma hapa Tanzania. Subscribe MCL Digital kuendelea kupata info zaidi na kuendelea kupata mataarifa mengi kibao, bila kusahau kutembelea tovuti za magazeti ya Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. What's my name I say? Naitwa David Moses, niite Mr. Supremacy, sio mbaya. Nini maoni yako kuhusiana na ndoa hizi? Acha comment yako.